Mimi Mungu alichonisaidia ni kuwa connected na watu matajiri. Matajiri wengi wanampenda Baba Levo. Kwanza wanampenda kwa sababu wakimsaidia kitu atatangaza, atawasifia na biashara zao zitakwenda. Si ndio hivyo? Kwa hiyo wanasema uchawa, si ndio hivyo? Ina ubaya gani kama nikifanya uchawa sehemu Buhanda wakapata barabara? Ina ubaya gani? Kwa mfano nilikutana na mzee wangu, namheshimu sana mzee tajiri GSM. Nilikutana naye nikaenda kumfanyia uchawa ili nipate soko la kwa noti. Tumekaa pale tumepiga maneno maneno, na mwambia mzee wangu bana, mimi naenda kugombea Kigoma mjini bana, nikitegemea manispaa peke yake inisaidie kuleta maendeleo kwenye jimbo la Kigoma mjini, tunaweza tukachelewa au tutaanza kuongeza makodi kuwatoza watu wa Kigoma mjini. Mzee wangu nisaidie, Mungu akinisaidia nikivuka, kuna soko liko pale, soko la kwa noti, ni soko la jioni, lina miaka mingi, lina historia kubwa. Twende pale ndugu yangu, uwekeze, tuwajengee, tuwape meza za kisasa, na ikiwezekana tuwasaidie mtaji kidogo kidogo, hata kwa kuwakopesha bila riba, ili wale wakina mama na wakina baba wanaofanya biashara pale kipato chao kikue. Namuomba GSM hiyo, na nikamwambia ukilijenga nitakuruhusu tuweke mabango pale GSM Night Market, si vitu gani gani, wewe weka unavyotaka, lakini wananchi wangu wapate meza za kisasa, wapate eneo zuri, ufuge taa za kisasa, uwape maisha mengine tofauti na haya maisha ambayo wako wanaishi nao. GSM mnayemjua yeye, baba mwenye Yanga, hata kama kuna mtu ni wa Simba haina shida yoyote, amekubali kulijenga soko la kwa noti. Sasa huo uchawa nilienda kuufanya una ubaya gani? Si niendelee tu na huo huo. Nikienda kwa mzee Bakhresa, mzee wetu tajiri, ana watoto wake wale wanafanya kazi nyingi, wanamiliki ile timu ya Azam. Tukienda nikakaa nao wale watu, nikawabembeleza, nikayumba nao, tukaenda kushoto kulia, kushoto kulia, wakakubali kuwekeza soko la kwa Kidagala. Huo uchawa nilienda kuufanya utakuwa na ubaya gani hapo kwa Kidagala? Niacheni nikahangaike, kwa sababu na nitawaambieni, mtu mwingine atakuja atasema, oh, yani haiwezekani ili ufanye maendeleo mpaka ufanye uchawa. Watu wanataka maendeleo, hawataki umeyafanya. Wewe wameshakuchagua, lete maendeleo. Uwe umefanya kwa userious, uwe umepigana ngumi, uwe umeng'atana meno, watu wanataka soko la jioni lijengwe, taa ziwepo, biashara imekwisha. Mimi nimeamua kutumia maneno ambayo unajua Kigoma maneno ni mengi. Sisi watu wa Pere. Nimeamua kutumia perepwete kwa matajiri ili watu wangu wapate maendeleo. Hiyo ina ubaya gani? Naenda kupiga perepwete. Nyie nipelekeni, si mtaona. Wakati madiwani wanapambana na miradi, kutekeleza miradi mingine kupitia mapato ya ndani, mimi nawatumia marafiki zangu walionizunguka matajiri kwa ajili ya kuja kuwekeza nyumbani kwetu ili watu wangu wafaidi. Juzi nilikuwa niko Dubai. Nilienda Dubai kwa ajili ya kufuatilia soko la Ujiji. Ujiji kuna soko ambalo zamani lilikuwa lina heshima kubwa, lakini sasa hivi ninavyoongea mimi na nyie, soko limekufa. Mnalijua soko la Ujiji mwisho pale? Wanasema Baba Levo hajui Kiingereza. Wakati nimeenda Dubai wale wanaongea Kiarabu kitupu. Ni Viarabu. Na mimi nikabeba watu wa kunitafsiria, wakalimani wanaojua Kiarabu, wanajua Kiingereza na wanajua Kiswahili, kwa ajili ya kwenda kupambana na wale, kwa sababu wale watu wa Dubai wana taasisi zao ambazo zinafanya kazi ya kusaidia Waislamu wenzao. Sio kama tunaelewana? Waislamu wenzao. Kwa hiyo ukihitaja Ujiji unaipata ladha ya Waislamu. Uongo kweli? Lakini wakijenga soko, watakaoingia sokoni sio Waislamu peke yao, Watakaouza sio Waislamu pekee, Wakristo watauza, Waislamu watauza, Wakristo wataemea, Waislamu wataemea. Uongo kweli? Kwa hiyo mimi lile soko la Ujiji, hata angekuwa nataka kujenga wapagani, ningechukua hizo hela lijengwe. Nataka kuona watu wa Ujiji hadhi yao, soko lao ambalo lilikuwa na hadhi kubwa linarudi pale Ujiji, na inshallah Mwenyezi Mungu atanisaidia, nitalijenga soko la Ujiji.